Kwanza tunakwenda kuanza msimu wa 2022 2023 tukiwa na michezo 240. Tukiwa na michezo 240, tafsiri yake tutakuwa na michezo ya jumla 120 nyumbani, 120 ugenini. Lakini ratiba yetu imeakisi mambo yafuatayo. Imeakisi mashindano yale ya CAF, Champions League zile za CAF, lakini pia imeakisi ushiriki wa timu zetu nne katika mashindano yale ya CAF Confederation Cup. Lakini ratiba yetu pia imeakisi ushiriki wa timu zetu za taifa kwenye mashindano haya ambayo yanaendelea ya CHAN Qualifier. Sisi sote ni mashuhuda. Tumeshacheza michezo miwili hapa. Tumecheza mchezo na Somalia wa kwanza, tumecheza mchezo wa pili, tumerudiana Jumamosi kama sikosei Jumapili, lakini tumeweza kuqualify. Mchezo unaofuata ni mchezo na Uganda, tutakuwa na michezo miwili. Kwa hiyo ratiba yetu imeakisi pia hiyo ratiba ya mashindano hayo ya CHAN Qualifier. Lakini ratiba yetu pia imeakisi mashindano yale ya AFCON Qualifier. Sisi sote ni mashuhuda, tutakuwa na AFCON Qualifier za 2023 ambazo zitafanyika pale Ivory Coast. Kwa hiyo timu za taifa nazo zitakuwa na ratiba zake. Kwa hiyo ratiba yetu pia imeakisi. Lakini kama tunavyojua ratiba hii pia imeakisi mashindano yale ya Mapinduzi Cup. Kwa kawaida huaga inafanyika Januari 1 mpaka Januari 13, na kuna baadhi ya timu zetu wanakuaga sehemu ya hilo shindano. Kwa hiyo ratiba yetu pia imeakisi hilo shindano. Lakini pia ratiba yetu imeakisi mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Kama tunavyojua kwamba ni shindano ambalo linatoa mwakilishi wa nchi katika mashindano yale ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ratiba yetu pia imeakisi hilo shindano kwa maana ya kulitambua na kuliachia nafasi ili iweze kuendelea. Lakini ratiba yetu pia imeakisi ratiba za FIFA, ama zile kalenda za FIFA za trial. Hata kama hakuna mashindano basi kuna kuwa na utaratibu wa FIFA dates, wa FIFA window pale za kuweza kupisha, za kuweza kusimamisha ligi na kutoa nafasi kwa timu za taifa kuweza kucheza ile michezo ya majaribio ya kujiweka sawa. Tuna jumla ya mapumziko 17. Yaani ukichukua sasa jumla zake zile window break, unazipata jumla 17, kwa maana hizo Mapinduzi Cup, FA, hizo CHAN qualifier, AFCON qualifier, unaweza ukaona kwenye ratiba ambayo tutashare baadaye na nyinyi, utaona kutakuwa na hizo break zisizopungua 17 za kupisha hayo mashindano tofauti tofauti kuweza kuendelea. Tuna sensa pia, ratiba yetu imeakisi zoezi la sensa, ni zoezi la taifa, zoezi la kitaifa. Tarehe 23 kama sisi sote tunavyojua tuna zoezi la taifa la kitaifa la kuhesabiwa, zoezi hilo la kujua kwamba ni Watanzania wangapi wa jinsia gani na vitu vya aina hiyo. Ni zoezi muhimu. Kwa hiyo nalo katika utekelezaji wa ratiba yetu, katika uandaaji wa ratiba yetu, tumeona ni jambo la msingi kwa sababu ni jambo la taifa, ni jambo la nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona tarehe 23 ratiba yetu ina mapumziko, kwamba imeakisi hilo zoezi, kwa maana limetoa hiyo nafasi ya kuweza kutoa fursa kwa Watanzania wote, kwa maana ya wachezaji, viongozi wetu wa timu na sisi viongozi wa shirikisho wa bodi, ili kuweza kubaki nyumbani tuweze kuhesabiwa, ili serikali waweze kupata idadi kamili ya watu waliokuwa nao kwa ajili ya mipango ya nchi, mipango endelevu ambayo serikali siku zote wamekuwa wakiifanyia kazi. Tutakuwa na kick off zisizopungua 5, kwa maana tutakuwa na michezo ile ya saa 8, tutakuwa na michezo ya saa 10, tutakuwa na michezo ya saa 11, tutakuwa na michezo ya saa 12, tutakuwa na michezo ya saa 1, lakini pia tutakuwa na michezo ya saa 2. Mtakuja kuona kwamba michezo ya usiku imeongezeka, iko michezo ya saa 12, saa 1 na saa 2, lakini msingi wake mkubwa kuna baadhi ya viwanja vinne tunaamini kwamba Viwanja vinne vimeboreshwa kwa maana vimewekwa taa, kwa hiyo tunaweza tukacheza usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona ile michezo ya saa 8 ambayo ilizungumzwa sana, ambayo kwetu ilikuwa ni changamoto kubwa, imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri katika msimu huu wa ligi hatuwezi kuwa na michezo ya saa 8 ambayo inazidi michezo Michezo 20. Kwa hizo ni kick off kama kwa mazingatio ya kanuni kwamba tutakuwa na kanuni inasema kwamba tutakuwa na michezo ya baina ya saa 8 mpaka saa 4. Mechi ya kwanza kwa maana mzunguko wa kwanza wa michezo yetu ya ligi kuu ya NBC utaanza Agasti 15 mwaka 2022. Nitakuja kuzungumza hiyo tarehe 15 mwezi wa 8 2022 ni timu gani ambazo zitaweza kutufungulia pazia. Lakini mzunguko wetu wa mwisho kwa maana ya mechi zile za 30, michezo yetu ina raundi ya kwanza mpaka 30 ndio inafanya jumla ya michezo 240. Kwa hiyo mzunguko wa mwisho wa ligi kuu ya NBC tutaucheza Mei 27 mwaka 2023. Kariakoo Derby kwa maana ya big match, mechi ambayo itawakutanisha Yanga na Simba, utakuwa ni mchezo wa raundi ya 8, utachezwa tarehe 23 mwezi wa 10 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 kamili. Lakini pia tutakuwa na michezo ile ya playoff. Kama unavyojua kanuni zetu zinatoa rumu ya kuwa na michezo ile ya playoff kwa maana ya timu zile za 13 na 14 katika ligi kuu ya NBC, lakini pia tuna timu huku za championship wa pili, wa tatu, wa nne na watano na wa sita, nao pia wanakuwa sehemu ya michezo ya playoff. Kwa hiyo michezo ya playoff kwa timu za ligi kuu itachezwa baina ya tarehe 31 Mei mwezi wa 5 na marudiano itakuwa tarehe 3 mwezi wa 6 2023, na michezo ile ya playoff itakayokutanisha timu za ligi kuu ya timu ya ligi kuu ya NBC na timu ile ya championship ambayo itakuwa imepata nafasi ya kuweza kupigania kupanda daraja. Wakati huo timu ya ligi kuu ya NBC inapigania kubaki ligi kuu, itachezwa baina ya Juni 7 na Julai 10 mwaka 2023. Nikirudi kwenye ratiba kama nilivyozungumza, michezo ya ufunguzi ya raundi ya kwanza itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 15 mwezi wa 8 2022, tutakuwa na mchezo wa Ihefu na Ruvu Shooting. Mchezo unaofuata utakuwa mchezo wa Namungo na Mtibwa. Tarehe 16 tutakuwa na Singida Big Stars na Tanzania Prison, lakini mchezo mwingine utakuwa Polisi Tanzania na Yanga. Mchezo unaofuata utakuwa tarehe hiyo 16 utakuwa ni Dodoma Jiji na Mbeya City, na tarehe 17 ambayo ndio itakuwa inakamilisha michezo ya mzunguko wetu wa kwanza. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Coastal Union na KMC. Mchezo wa pili utakuwa ni Simba na Geita Gold, na mchezo wa tatu utakuwa ni Azam na Kagera Sugar. Na kama nilivyozungumza, mchezo wa mwisho itachezwa tarehe 27, itachezwa tarehe, raundi ya mwisho itachezwa tarehe 20, itachezwa Mei 10 na itachezwa raundi ya 20, raundi ya 30, sorry, itachezwa Mei 27, na tutakuwa tunafunga pazia letu. Litafungwa na michezo ifuatayo. Mchezo wa kwanza wa tarehe 27 hiyo utakuwa ni Tanzania Prison na Yanga, na hii michezo yote itachezwa muda mmoja kwa ajili ya kuogopa match fixing ama kupanga matokeo. Kwa hiyo raundi ya mwisho kwa maana ya round 30 itachezwa kama ifuatavyo. Itachezwa Mei 27 mwaka 2023, tutakuwa na mchezo wa Tanzania Prison na Yanga, tutakuwa na mchezo wa Mbeya City na KMC, tutakuwa na mchezo wa Mtibwa Sugar na Geita Gold, tutakuwa na mchezo wa Ihefu na Kagera Sugar, tutakuwa na mchezo wa Namungo na Singida, tutakuwa na mchezo wa Ruvu Shooting na Dodoma Jiji, tutakuwa na mchezo wa Simba na Coastal Union, lakini pia tutakuwa na mchezo wa Azam na Polisi Tanzania. Hii ndio itakuwa michezo ya kutufungia Pazia letu katika msimu wa 2022 2023, na baada ya hiyo michezo tutakuwa na hiyo michezo ya playoff kama ambavyo nimeizungumza kwamba itakuwa baina ya tarehe 31 Mei na Juni 3 kwa timu za ligi kuu, lakini michezo mingine kwa maana ya timu za Premier League na Champions League itachezwa baina ya Juni 7 na Julai 10. Kwa maana ya ratiba, naomba kuwasilisha hayo ndiyo ambayo tumewaita ndugu waandishi muweze kuyapokea na muweze kutusaidia kutusambazia hizi taarifa zetu kwa Watanzania wote wapenda soka na wasiopenda soka. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba asanteni sana, karibuni, na kama kuna maswali mawili matatu basi tuyapokee kabla tujaendelea na shughuli nyingine za ujenzi wa taifa. Asanteni sana, karibuni.